Wote wameondoka muda mmoja. Umeona swaiba wako hapa.
Ndugu yangu.
Ah. Bwana vipi bwana?
Salamu alaykum bwana.
Unaojua?
Eti unaojua.
Uko vizuri?
Safari yako ya mwisho hii kaka.
Hata wewe mwisho kaka, kwa sababu ukitoka Angola unarudi vya nyumbani.
Ya mwisho group stage.
Sasa hizo ni ramli unapiga. Hizo ni ramli kaka.
Ah. Eh.
Ali ulisema
Uzuri ni kwamba tutamaliza mechi mbili nyumbani wote hapa.
Eh.
Tutamaliza sisi hapa Jumamosi, Jumapili utacheza wewe na Mwarabu.
Eh.
Kwa hiyo Jumatatu asubuhi ndio tutajua sasa ambaye anaendelea ambaye anabaki.
Mimi sasa mimi sifiki mpaka Jumatatu asubuhi. Mimi mustakabali wangu natembea nao. Na ujua kabisa.
Hata mimi naujua mustakabali wako.
Unaujua eh? Ah, vizuri. Na nashukuru sana unajua.
Ali ulisema kwamba atafikisha alama 12 na haendi popote.
Afikiri hajui.
Eh?
Afikiri hajui.
Hiyo sio ramli.
Afikiri hajui huyu.
Hiyo sio ramli.
Anajua?
Hawa hawatulii kwenye kigoda yani. Wana shughuli yao kwenye Confederation. Na wanajua kabisa kwamba inaweza kuwa kama safari ya mwenda wazimu. Katembea umbali mrefu alafu karudi bila kitu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, sisi tuna focus na mambo yetu. Ndio maana sisi na hawa tutazungumza nao Jumatatu. Sio mbali sana.
Okay.
Itakuwa ni tarehe 19, 20, 20 hiyo.
20. 20.
Hiyo tarehe 20 hiyo sasa hiyo ndio waandishi mtatukuta tutazungumza nani ambaye kaenda, nani ambaye kabaki.
Okay. Itakuwa Jumatatu ya masimango.
Nyinyi mna focus na mambo yenu kwa sababu ni magumu.
Hapana.
Sisi mambo yetu ni marahisi.
Hapana.
Ndio maana tunapata muda wa kuangalia na nyinyi.
Kaka, si mnaenda Angola? Si mnaenda Angola?
Eh. Eh.
Wale si Bravo?
Eh.
Basi inshallah kaka. Uzuri namba yako ninayo. Na tunacheza siku Jumapili siku moja. Yaani wewe utaanza alafu mimi baadaye.
Eh. Ah, mimi sio nitaanza.
Kwa hiyo wewe
Mimi nitaanza kuingia robo finali.
ndio nasemaje, si Jumapili kaka?
Eh.
Utaanza, mimi nitakuwa nipo zangu Mauritania hiyo.
Eh.
Nitakuwa na check hiyo kwenye Azam Max.
Vizuri sana.
Nitakuona pale.
Eh.
Nitakupigia kaka, umewaona wa Angola?
Nikiwa naingia robo finali
Mbona unasitisha unawahi mbele?
Saa 1 kwa saa 4 hiyo.
Nitakupigia ndugu yangu, umewaona wa Angola? Maana naamini, mimi naamini. Leo mnarudi nyie
tarehe 13.
13 inshallah. Takuwa watu akirudi huyu, na uhakikishia waandishi wa habari, kauli yake itakuwa hii. Wana Simba tuna jukumu la kwenda kuimaliza mechi hapo kwa Mkapa Waarabu. Hiyo ndio kauli yake. Ya akirudi hapa asipoizungumza mje mnikumbushe.
Kweli?
Sasa hivi anaondoka na tabasamu, lakini akirudi hapa kauli yake itakuwa ni hiyo. Hii mechi ni muhimu ya kumaliza kwa Mkapa tufuzu. Shekhe, wewe nenda Angola, mimi nakwenda Mauritania, tukapambanie nchi, tutawasiliana. Wala hakuna wasiwasi inshallah.
Ali bado kauli yako ni msimamo wako ni ule ule kwamba alama za Champions League ni kubwa kuliko za kombe la
Bana, mimi nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Ngoja nika check in.
shirikisho.
Tutacheki wote, una haraka nini?
Nawahi kupumzika.
Sisi
Nyinyi mpoteni muda wa kumhoji huyu kwa
nyie.
Ndio, ndio.
sababu hii ndio safari yake ya mwisho kimataifa. Kwa hiyo mna muda wa kumwagaaga.
Subutu. Yeah.
Mimi na nyinyi tutaendelea kuhojiana robo finali, nusu finali.
Subutu.
We still have time.
Shida ni kwamba hawa waandishi hawaambii nyie ukweli.
Okay.
Yaani nyie mnapiga hesabu zenu alafu mnaona kama mmeshamaliza.
Ambao ni upi?
Sasa hawa wanaona kama uoga hivi kuwaeleza kwamba zinaweza kufika 12 na mkabaki. Hawana ujasiri hata mmoja, hamna aliongea kwa mpaka mimi nimeongea kwamba nyie hamuwaambii ukweli hawa kwamba zinaweza kufika 12 na wakabaki.
Nyinyi mmesema hamfocus na mambo yetu.
Hawa sasa hawasemi, hawa hawawaambii, ila sisi sasa wanasema zitafika 7 hapo, zitafika ngapi?
Mmejuaje kama tutafika 12?
Hawawaambii ukweli kwamba zitafika 12 na mtabaki.
Huo ukweli hawaujui kwa sababu sisi hatujawahi kufikisha alama 9.
Kwanza juzi umedanganya.
Alafu tusiende robo finali.
Juzi umedanganya.
Nanifuatilia sana.
Juzi umedanganya. Juzi umedanganya.
Okay.
Aliposti kwamba eti Simba hatujawahi kucheza ligi ya mabingwa mechi 4 tukawa na pointi 4.
Kama mguu wa stuli.
Kipindi hicho sio alikuwa yuko wapi, Morogoro sio Mtwara huko anatafuta korosho huko. 2000 na ngapi ilikuwa shekhe ile?
Na wapi?
Na wapi? 2003 na 4 nafikiri.
Umeenda mbali sana. Nisema kuanzia 2020.
Umeedit.
Akiwa kama msemaji wa Simba.
Ameedit huyo, alisema eti hakijawahi kutokea. Tukamwambia shehe, wewe mpira umeweza kufuatilia lini? Watu tukampa kumbukumbu.
2020.
Kumpa kumbukumbu nafikiri ndo kaenda kuedit, kasogeza miaka.
2020.
Kasema 2020.
2020.
Bwana ndugu yangu, tutakia kila la kheri.
Bana, endelea kuhojiwa hapo.
Tutakutana. Shamaliza mimi.
Au ushamaliza eh?
Sasa hivi zamu yako, semaji.
Wewe endelea. Njoo juu hapa.
Basi nipishe.
Sawa?